Moja story ambayo ina trendi sana ni kuhusiana na ujauzito wa bimdada Irene Uwoya. Kumbusha tu kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Moja story ambayo ina trendi ni kuhusiana na bimdada Irene Uwoya kwamba ana ujauzito. Story mzima ni hii ambayo mimi leo nimeamua kusanua. Siku chache ambazo zimepita, bimdada Irene Uwoya aliweza kufanya party ya kuzindua kipindi chake, lakini jinsi ambavyo aliweza kuandaa watu wakajiuliza maswali mengi, kwa sababu walitegemea kwamba bimdada huyo atafunga harusi ama atamtambulisha bwana wake mpya, lakini hakufanya hivyo, akatambulisha kipindi chake. Sasa kulikuwa na maswali mengi na kila mtu alikuwa anaongea kwake, na baadhi ya watu wakasema kwamba bimdada huyo sasa hivi yuko kwenye uhusiano ama mahusiano na jamaa fulani ambaye inasemekana makazi yake ni huko Dubai, na mshikaji huyo ni design kama shome shome fulani, na inasemekana ni kwamba bosi tu ambaye ana miera yake na nini. Kwa hiyo bimdada huyo ndio mtu ambaye sasa hivi ana date naye, lakini nikumbushe bimdada huyo alishakuwa na uhusiano ama alikuwa ni mume ama ni mke, tuseme ni mke wa Dogo Janja, na baada ya kuachana Dogo Janja, Dogo Janja sasa hivi yuko na mpenzi mwingine, lakini yeye hakumtambulisha mtu yoyote kwamba tangu ameachana na Dogo Janja ana mtu huyo. Lakini zile picha na videos ambazo zilikuwa na buja, watu wakasema kwamba huyu ndo mpenzi wake mpya Irene Uwoya. Sasa hakuna mtu ambaye alifahamu ile siku kwenye event yake hakuweza kumtambulisha huyo mshikaji, lakini pia hakuweza kuonekana. Sasa baada ya event ile siku chache zikapita, lakini zikaanza kuvuja tena picha zikimuonyesha bimdada huyo akiwa design kama na kibendi na nini, tumbo lake likiwa kama kubwa hivi. Kila mtu akawa anaongea la kwake. Wengine wakasema kwamba huyu bwana anafanya kiki, wengine wakasema kweli mjamzito. Kwa hiyo kukawa hakuna mtu ambaye anaweka wazi na tukaweza kumwamini, lakini kupitia interview ambayo ameweza kuifanya mdada huyu Irene Uwoya ameweza kuthibitisha kwa kile ambacho watu tulikuwa tunajiuliza, mashabiki zake pia walikuwa wanajiuliza kwamba ana ujauzito ama ni nini ambacho kinaendelea, hakuna ambaye anafahamu. Sasa amesema hivi kwamba watu, aliulizwa kwamba watu wanasema kwamba una ujauzito, ukweli ni upi? Akasema kwamba wategemee kitu kama hiko. Sasa wategemee kwamba kitu ukimsikiliza mtu ama ukimsikia mtu akikwambia kwamba tegemea, ni kitu ambacho kipo, kipo kinaweza katokea. Kwa hiyo watu wamepata majibu ya kutosha kutoka kwake, kwa sababu watu walitegemea, walitamani kumuona akielezea ama akiweka wazi kuhusiana na issue hiyo, lakini ameweza kusema kwamba watu wategemee kwamba yeye kuwa na ujauzito ama yeye kuwa na mtoto mwingine. Watu wakadondosha comment mbalimbali, wakasema kwamba baba wa mtoto huyo ni nani? Wengine wakasema kwamba Dogo Janja, wengine wakasema kwamba ni huyu ambaye sasa hivi yuko naye. Lakini kuna baadhi ya watu wakasema kwamba hii mimba itakuwa ni ya Dogo Janja kwa sababu tangu aachane naye hakuna mpenzi ambaye tumemwona naye, lakini pia zile video zilikuwa tu kama kufuta yale mambo ama yale zile kumbukumbu za Dogo Janja, watu wasijue kwamba hata akijulikana kwamba ana mimba isijulikane kwamba ni ya Dogo Janja. Kuna watu wamesema hivyo, lakini kuna watu wamesema kwamba muda ambao ameweza kupata mimba ni mchache na huyu bwana mpya, hii mimba ni ya Dogo Janja. Kwa hiyo Dogo Janja amekuwa ni mtu ambaye amehusishwa na watu wengi. Sasa hakuna anafahamu zaidi ni kwamba kweli kwa hiki ambacho watu wanakisema kwamba ile mimba ni ya Dogo Janja, ama watu wameamua tu kusema vile ambavyo wao wanajisikia. Lakini Irene Uwoya mwenyewe hajaamua kumweka wazi ni nani baba wa mtoto huyo, ama ni nani baba wa kibendi hiko ambacho sasa hivi dada huyo anacho. Hakuna mtu ambaye anafahamu, lakini pia mwenyewe hajapenda kumweka wazi kwa sababu fahamu kabisa kwamba bimdada huyo tulikuwa tunafahamu kila mpenzi wake, yule wa kwanza, bwana wake wa kwanza tulikuwa tunamfahamu, ndipo maana tulikuwa tunamfahamu, lakini pia Dogo Janja pia tulikuwa tunamfahamu, lakini sasa hivi ameamua tu kutuficha tusimjue mtu gani ambaye ana date naye. Bwana, hizo ndo story ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrend, lakini kwa upande wako niachie comment kwenye comment section uniambie kwamba kwa hiki kitu ambacho nimekusanua siku ya leo, kwa upande wako umekichukuliaje? Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu.